Mtazamaji anauliza na pia yupo na dukuluku la kuuliza kwamba je, tunapozungumzia mbu kusambaza ugonjwa huu wa dengue fever, Bwana Kelvin, pengine utatufafanulia kiundani kidogo, manake tueleze tuweze kuwa na ufahamu. Mbu anaponiuma mimi, nilikusikia ukisema kwamba anapokwenda kumuuma mwingine huenda pia akampelekea kirusi hicho cha dengue fever. Je, mimi sasa naweza mpatia mtu dengue fever pasi na kuwa na mbu pale?
Dengue fever inasababishwa na kuumwa na mbu.
Mbu lazima aweko.
Mimi kukusalimia, mimi kukuhug, kuongea, hakuna njia yoyote ambayo utanipea nayo dengue fever. Ni ile kirusi kitolewe kwa damu yako na mbu, na huyo mbu aje akaniume. Hivyo tu ndio njia moja ambayo tuna dengue fever inasababishwa. Yeah.
Kwa hivyo lazima kuwepo na mbu kutoka kuuma.
Lazima kuwepo na mbu. Yeah, yeye ndiye anaibeba, anailetea mtu.
Right. Na maanake kuna wengine utasikia akisema kwamba japo huyu alikuwa mgonjwa, nilipolala naye asubuhi, kama ni watoto wakalala pamoja, wakivyoamka asubuhi ukapata kwamba huyu pia ameshikwa na ugonjwa the same. Hilo nalo linatokea vipi?
Hiyo tu bado ni mbu. Kama watakuwa wewe ni mgonjwa, kesho yake ukapeleka watoto pia wakapimwa wakapata dengue fever, bado ni mbu iliuma wewe ikaja ikawauma wale. Hakuna njia ingine ya kusababisha dengue fever, ni mbu pekee.
Oh, okay. Sio kusema kwamba huyu leo kwa sababu ni mgonjwa alale peke yake.
Ah, no, hapana. Ni hakikisha tu uko ndani ya neti ili kuzuia mbu kufikia wewe ikuume, alafu tena ikaume.
Right. Vizuri. Ann, unaposikiza maswali ya wananchi pale mashinani, wengine wanaweza sema kwamba wanauliza maswali mpaka mengine unaweza cheka. Nyinyi katika mazungumzo yenu na kuhakikisha kwamba mnawahamasisha hawa wananchi kuhusiana na magonjwa kama vile dengue fever hapa, unahisi kwamba haya maswali ambao wananchi wengi wanauliza, majibu yenu mnaopeana ni majibu ya uhakika kwamba akitoka pale ameelewa na amekuwa na ameamini, ili haya maswali yasiweze kuibuka tena?
Kwanza kabisa tukiangalia huu ugonjwa wa dengue fever, ugonjwa unasababishwa kivipi ama unakuja kivipi? Kuna ile interaction ya huyu mbu ambaye ndio causative agent, na kuna wewe binadamu, alafu kuna ile environment.
Naam.
Kwa kueleza kwamba ile interaction kati ya huyu mbu na binadamu katika yale maeneo ambayo yana favor yule mbu kuweza kusambaza ugonjwa ndo muhimu.
Naam.
Unapoelezea wanajamii kwamba huyu mbu anapopata mazingira ambayo yana favor kutransmit ugonjwa kwa binadamu, hiyo ndo chanzo chake. Kwa kueleza kwamba ni muhimu kwamba waelewe kwamba ile sababu tu ya kuwa na ule ugonjwa ni ile tu interaction kati ya huyu binadamu, mbu na yale maeneo ama yale mazingira yanayomzunguka yule mwanadamu pale.
Right.
Na ukiangalia unapozuia haya mazingira ama unayohakikisha kwamba mazingira yako yako sawa, yako masafi, hakuna takataka, maji, vikebe ambavyo vinaweza kubeba maji pale kwenye mazingira, utakuwa yule mbu ambaye anasababisha ule ugonjwa hajapata maeneo ambayo yanamfavor kuweza kusambaza ule ugonjwa.
Right.
Manake yule mbu anapata makao yake pale kwenye mazingira. Kwa hivyo kwa kueleza kwamba haya mazingira na huyu mbu na huyu binadamu iko na ushirikiano ambao ndo unasababisha kwamba tunapata huu ugonjwa. Ni muhimu kwamba wanajamii wapate kujua hilo, na sisi tunazidi kuzidi kuwapatia wananchi ile elimu ambayo inafaa na ile elimu ambayo ukiangalia itawasaidia wao kuweza kujizuia na kujikinga na kuhakikisha kwamba mazingira yao yako masafi ili waweze kuepuka ugonjwa.
Right. Bila shaka. Na Bwana Kevin, wakati fulani ambapo nafikiri ni Pope alipokuwa anakuja hapa nchini, aliulizwa wasiwasi wako wa kwenda kwenye nchi za Afrika ni haswa Kenya ni gani? Alitaja mbu. Na kusema kweli mbu huenda ni mdudu mdogo sana, lakini madhara yake huenda yakawa makubwa. Na tupo katika vita hivi vya kupambana na mbu na kuhakikisha kwamba wamepungua.
Tuko wapi sisi kama gatuzi?
Tuko sawa, tunaelekea pazuri, especially unaona saa hizi zasema tumejaribu sana sana Mombasa kwa sababu malaria ilikuwa juu, na unajua malaria ni mbu. So wakati tulijaribu kuungana na ile mbu inayosababisha malaria, ikawa kidogo tukasahau huyu mbu ambaye anasababisha chikungunya na dengue fever.
Right.
Yeah, so kwa saa hii malaria tumepambana nayo mzuri, na kesi za malaria saa hizi Mombasa County tutapata ni zime maybe mtu ametoka kule bara akaja mbu ikamuuma tena ikauma mtu mwingine, but malaria tumejaribu tuka maintain. Sasa mbu ndio sasa tumeanza kupambana na hiyo mbu ya dengue fever sasa. Ya, tuko na teams, tuko na wale wa kuspray, wale wa kuua mayai, kuna wale wa tunaitwa mosquito catchers, wana target hizo mosquitoes ambazo ziko na madoadoa ya white, zile ambazo zinasababisha dengue fever. Tunafanya studies ndio tujue ni nini tunaweza fanya ili tupambane nayo.
Right.
Yeah, but mbu sasa hii
Lakini vita vya kudili na mbu tuko sawa.
Vita tuko sawa, kivyetu tuko sawa. The problem is only that tumeelezea venye ana ameeleza. Tuko na environment, tuko na agent na tuko na wewe binadamu. You know, binadamu wewe ndio host, tunabeba huyu agent. Unakuja, huyu agent atakuja kuchukua hizo virusi kwako. Sasa wewe unaishi kwa hii mazingira. Hii mazingira ndio ina favor ile nini mbu ku grow. Na hii wewe unabeba hizo virusi. Mazingira inabeba ile mbu. So unapofanya mazingira ibebe mbu wengi, basi unafanya wewe mwenyewe uko at risk ya kupata dengue fever.
Right.
So ni individual responsibility. Inasema afya yetu jukumu letu. Hiyo slogan pekee huwa imetosha.
Right.
Yes.
Is it practical huku mashinani watu wanalifanya?
It is practical because yes, tuko na wale madaktari wa nyanjani tunawaita community health volunteers.
Hiyo jukumu letu, afya letu.
Wanafanya kazi sana. Hakuna kazi yote ambayo iko kwa community ambayo utafanya successfully bila wao, na tunawashukuru sana pale popote wako. Wanaenda kwa kila daktari wa nyanjani ako na nyumba zake kama 20 ama 100 ama 50.
Naam.
Yes, kwa kila mwezi anapeana report. Kumaanisha anapoenda hapo vitu kama hizi anajaribu kuangalia, je, huyu mtu mazingira yake iko vipi? Huyu mtu anatumia neti hapo sasa ndio tunapata ripoti ya kuwa zile neti tulipeana sijui mwezi gani zimetengeneza zinafuga kuku ama zimepandiwa mchicha. Sasa unaona.
Right.
But chochote katika community ni wale community health volunteers. Tunawashukuru sana kwa kazi wanafanya. So umesikia ni volunteers?
Right.
Yes, wanajitolea tu. So community wanajua ni ya kuwa dengue fever inasababishwa na hii, lakini hiyo mazingira yake ndio bado utaona amefanya nini, amemwaga maji hapo, amefanya nini. Wengine wameweka tiles. Unajua zile tiles, mvua ikinyesha kidogo inabeba maji pale.
Right.
Ile tiles wazee wana boys wanatulia wakichonga, wao wanakaa hapo, mvua ikinyesha kidogo inabeba hiyo maji. Inapobeba hiyo maji, wale mbu tena wanapenda tu hiyo sehemu za unyevu unyevu.
Right.
Yeah.
Vizuri sana. Mazingira, nikiwasikiza kwa makini, kila mmoja wenu anataja swala zima la mazingira hapo, na ni mojawapo ya tatizo sugu ambalo lipo katika gatuzi letu la Mombasa. Ukitembea kule nje, sifa ya Mombasa kuhusiana na jinsi tunavyotunza mazingira yetu kidogo hatujafikia compared na zile magatuzi mengine. Sijui Ann, katika swala hili la kuzungumzia mazingira, tunaweza kuwa tunayasema ndio kila siku kwamba hakikisheni mazingira ni masafi, lakini bado sioni kama pengine tunafanya jambo la kuhakikisha kwamba mazingira yetu yako masafi. Unafikiria tukifanya nini haswa na ni nini ambalo litachangizwa katika kuhakikisha kwamba haya mazingira yako masafi? Ni tuweke watu wengine ama kaunti iweze kuandika watu wengine wa kusafisha mazingira all round, ama ni vipi?
Tuko na mikakati ya community ambayo inahusisha jamii, kama vile hiyo Community Action Day. Hii kwamba tunahusisha wanajamii wenyewe wa take part kwa kusafisha mazingira yao. Kama ni mitaro, kutoa zile taka, tuhakikishe kwamba maji yanapita bila matatizo ama yanateremka vizuri. Zile takataka kuziondoa mahali ambapo hazifai. Manake unaweza tembea kwamba unapata taka ziko mahali Ukitembea ukipita huku ni takataka, unapopita huku ni takataka, ambayo hiyo haifai. Kwa hivyo tuko na hii community action na ni mikakati ambayo ipo ya kuhakikisha kwamba tunahusisha jamii wenyewe wana take part kwa kusafisha mazingira ili tuhakikishe kwamba huyu mbu hatapata mahali ambapo atataga mayai ama ataishi.
Naam.
Ndiposa tunapohakikisha kwamba hakuna mahali ambapo huyu mbu atapata mazingira ya kuishi, basi itakuwa angalau tumefanya jambo ambalo tumezuia huu ugonjwa. Maanake kama nilivyosema hapo awali, huu ugonjwa unatokana kwamba kutoka kwa inahusiana na kuna huyu mwanadamu, kuna huyu mbu na kuna mazingira.
Yenyewe.
Tunapohakikisha kwamba mazingira yako sawa, huyu mbu hapati mahali ambapo atabreed, na asipopata mahali ambapo atabreed, ambayo ni favorable environment kwake, basi itakuwa ni ngumu yeye kusambaza ugonjwa wa dengue fever. Kwa hivyo tuko na hiyo mikakati. Vile vile pia ile spray kama Kevin alivyosema, kuhakikisha kwamba ukiangalia huwa kuna yale maji ambayo huwa yako kwenye barabara, yanaposprayiwa tutakuwa tumefanya jambo ambalo ama tumefanya kitu ambacho tunazuia huyu mbu pia vile vile.
Naam, naam.
Hayo yote yanakuja ili kuzuia.
Inafaa ifanywe mara ngapi hiyo spray? Maanake mimi sijui mara mwisho ninaiona ikifanywa ni lini.
Spray haina mara ya mwisho ama ni lini, manake huwa tunafanya ku identify hizi areas ambazo ziko na mazingira ama yale maji ama mitaro iko mingi, tunafanyiwa spray.
Naam.
Kila kijiji ama kila mtaa huwa, kila naweza sema kama kila ward huwa ina siku yake ya kuspray. Kwa hivyo hao ambao wanao spray huwa tuko na plan yao, wanaenda wana spray kulingana na kama vile huyu hawa community health volunteers wao, maanake wao ndio wako pale nyanjani, wao ndio wanatupatia habari za pale nyanjani.
Bila shaka.
Wanapotoa habari, wanapotuelezea kuna mahali fulani na hivi ni kunafaa ama panahitaji kusprayiwa, basi wale watu ambao wanaenda wanafaa kuspray wanafanya vile.
Bila shaka. Ameandika kwa Kizungu, nafikiri itaeleweka vizuri na hii utatusaidia Bwana Kevo kutujibia. Can I get dengue fever and not appear ill? Is it possible to get dengue fever and not appear ill? Kwamba nisionyeshe dalili za kwamba niko mgonjwa.
Yes. Yes. Yeah. It is possible, especially kama uliwahi kuwa na dengue fever before. So it means you have the virus in the body, but your body has developed immune. Unaonanga ile design mwizi amekuja akakuibia, ile anawea, hiyo ndio first contact. Then the second contact sasa you are prepared. Akija ataingia, lakini hataweza kunitetemesha. So you have the virus but you are okay. The same way you can be, unaweza enda upimwe COVID-19, patikane uko positive lakini ufeel chochote, uanze kusema hizo test za hao watu haziko sawa.
Chochote.
Yeah, so it is possible.
It's very possible. Right. Na Ann, katika pengine tuseme mtu kama mfano tuliotoa hapo kwamba mimi naugua niko na dengue fever lakini mwili wangu hauonyeshi dalili zozote. Auhisi kwamba pengine hizo ndio pia inachangia kabisa pia kupuuzilia mbali masuala haya ya kujikinga na prevention measures?
Kweli ni kwamba ni ngumu wewe kuamini kwamba uko na ugonjwa na hauna dalili yoyote, maanake unajihisi uko sawa.
Right.
Na unapomwambia mtu kwamba labda umefanya vipimo alafu ametokea yuko positive na hii dengue fever, alafu umwambie ana ugonjwa na hana dalili yoyote, mwenyewe atamaka. Maanake atakwambia yawezekana kwamba niko mgonjwa na sina dalili. Kwa hivyo yule mtu ni lazima ita take time wewe umuelezee, upate kumweleza kwamba inawezekana wewe ni mgonjwa na usijionyeshe na dalili yoyote, inawezekana. Kwa hivyo unapomwelezea yule mtu, mwambie labda umweleze apate kuelewa kwamba hili ni jambo ambalo linawezekana kulingana na kinga yako ya mwili.
Inawezekana. Right.
Ni kitu ambacho yule mtu anapoelewa Itakuwa ni rahisi yeye kulichukulia jambo hili kwa urahisi. Manake atapata kujua kwamba kama yeye ni mgonjwa na hana dalili, inawezekana yeye huyu mbu aliyemuuma kumuuma mtu mwingine na akamwambukiza. Kwa hivyo unapomwelezea na aelewe, basi atapata kuchukua zile kinga, ajikinge ili asiweze mbu asimuume akaambukiza mtu mwingine.
Vizuri sana. Swali lingine hapa, Kevo utatusaidia pia hii. Kumeza dawa za kujikinga kabla kama vile Fanla na zinginezo ni mbaya?
Mwanajamii, naomba kuwajulisha kuwa hakuna kinga dhidi ya dengue fever. Hakuna dawa ya kumeza ili kuzuia dengue fever. Kumaanisha hakuna vaccination or whatever yenye ukimeza sasa tunasema umezuia dengue fever. Na pia hakuna dawa yoyote ambayo wanasema inatibu dengue fever. Dengue fever ili kuzuia ni mazingira, ni mbu. Ile unatakikana ufanye ni kuzuia mbu asikufikie. Na hiyo ni njia net. Hakikisha umelala ndani ya neti, vaa nguo venye umevaa wewe, hii ya kufika mpaka inaziba mpaka ya, nimejiexpose.
Kwa hivyo umejiexpose.
Sasa maybe mazingira natoka nimetengeneza vizuri.
Right. Okay.
So hakikisha umevaa nguo ambayo imeshika kila sehemu ya mwili yako, lala ndani ya neti.
Na hii temperature ya Mombasa
Yes. Zuia mbu isikufikie.
hivyo hivyo. Right. Alafu sasa tuseme Bwana Kevo, mimi nilale usiku na niamke asubuhi nisikie ni kama kichwa inaniuma kidogo na mwili hauko sawa, najivuta sana kufanya mambo yangu, nikwende kwenye chemist nichukue dawa nimeze. Tatizo liko wapi?
Tatizo ni kuwa haujui unaugua nini, unafanya guesswork. Na hii kutumia dawa bila kujua unatibu nini ndio inaleta resistance, drug resistance.
Right.
So wakati kesho utakuwa diagnosed ya kuwa wamethibitisha through clinical diagnosis ya kutest na lab ipatikane, sasa ndio sasa dawa inaweza anza sasa hata kifanyi kazi. So it is good ukijihisi una dalili kama hizo, nenda hospitali ukapimwe, uambiwe ni hivi. Kama itatoka negative, kuna other infections ambazo zinakuja na hiyo symptoms umesikiza, so watafanya other tests.
Right.
Sawa sawa. So hiyo ndio njia. That's why nikichukua list ya wale wametestiwa positive, huwa ninaangalia huyu mtu alionekana lini hospitali, tuseme leo. Kuna section alianza kusikia hizi symptoms lini, one day or 2 days ago. Inanisaidia kujua hawa watu wanaposikia shida kwa mwili wanachukua muda gani kutafuta suluhisho through kwenda hospitali.
Right. Vizuri sana. Katika upande wa swali lingine hapa, how dangerous is dengue fever to pregnant women and their unborn children?
Kila mmoja ni kwamba anapopata ugonjwa una madhara yake, na kila mmoja yuko kwenye hatari. Iwe huyu ni mtu mwenye mwanamke mwenye mimba ama ni mtu tu. Na unapoangalia hata hao wanawake ambao wako na wajawazito wanapofika hospitalini, wanapoanza kliniki zao kuna dawa wanapewa, na pia vile vile wanapewa neti kujizuia na mbu.
Right.
Hii neti ni kuzuia mbu, hailinganishi ni mbu wa malaria ama ni mbu wa dengue fever. Kwa hivyo ile neti huwa ni kazi yake ni kuzuia, ulale ndani ya neti ujizuie na mbu.
Right.
Ina madhara yake. Unapopata ugonjwa, kuna stage ya ugonjwa wa dengue fever ambayo ni hemorrhage. Inafika kiwango ambacho inakuwa ni kiwango cha labda unapoteza damu hivi. Na kwa mwanamke ambaye ni mjamzito tunajua hiyo ni hatari katika maisha yake na mtoto ambaye hajazaliwa. Kwa hivyo huyu mwanamke anapopata ugonjwa ina madhara yake zaidi.
Right.
Inaweza fikia kiwango hata akampoteza yule mtoto, na hiyo itakuwa ni jambo ambalo halistahili. Kwa hivyo ndio maana yule mwanamke anapewa neti ajikinge na mbu. Haimaanishi ni mbu wa malaria tu ama wa dengue fever.
Wa dengue fever. Vizuri sana.
Katika kujiprevent kuna any vaccine? Nafikiri umejibu. Hakuna, hakuna kabisa. Kwa hivyo wasingoje na wasiitafute.
Hakuna.
Inachukua muda gani mtu kujua kuwa niko na dengue fever na zile symptoms zinaweza jionyesha baada ya period ya muda gani?
Kama 10 days.
10 days nitaanza kuziona. Within the 10 days sitaziona, naweza feel normal.
Huwa ina depend na immunity ya mtu. But within 10 days from the day of that bite, yeah, utaziona.
Yep, the bite. Utaziona. Right. Kwa haraka haraka, ni nini ambacho kinaweza nifanya mimi nijue niko na dengue fever?
Dengue fever ni high fever.
Kiswahili high fever ni nini? Unajua?
High fever, joto jingi mwilini.
Aha.
Headache.
Nikishika hivi nikisikia niko na joto jingi sana, siko sawa.
Unasikia headache. Yes. Kuna hiyo headache, kuna hiyo high fever.
Namba 2 hiyo.
Kuna vomiting. Okay, tuanze na kuna nausea. Nausea ni ile feeling ya unataka kuvomit. Alafu kuna sasa vomiting itself.
Okay.
And then ikiendelea sana unaanza kusikia muscle pains, joints. Yes.
Hapo unajua ni kubaya.
So ikifika hapo muscle pain or joints, sasa we are getting to the stage ambayo tunaita dengue hemorrhagic fever. Dengue hemorrhagic fever. Hemorrhagic in the sense that kuna bleeding, kuna aspects of bleeding. Na hii huwa inaua. Hii haichezi. You start bleeding from the mouth, from the nose, from your private parts. Yeah.
Right. Ninapoona mambo haya ambayo umetaja, nafaa nichukue hatua gani?
Unapojihisi una hizi dalili, joto jingi, kuumwa na kichwa, ni vizuri ufike kwenye kituo cha afya iweze kuthibitishwa kwamba ni dengue fever ama si dengue. Kwa unapofika pale inathibitishwa kwamba wewe una dengue fever, utapata matibabu yake.
Right.
Unapothibitishwa huna dengue fever, labda atafanya test zingine zaidi kuchunguza ni nini haswa.
Right. Kwa hivyo wasikimbilie kwenda kwa duka ya kuuza dawa wajitibu wenyewe, wakwende kwenye, bila shaka.
Haifai kujitibu mwenyewe, ni vizuri ufike kwenye kituo cha afya upate ushauri wa daktari.
Bila shaka. Mpenzi mtazamaji, nafikiri unaelewa haswa, maana nafikiri maswali yenu nimeweza kuyapitia karibu yote hapa, sidhani kama kuna moja ambao nimeweza kuiacha, lakini iwapo maswali zaidi yataweza kufika, basi tutahakikisha jinsi utakavyosaidika kupata jibu, hata kama kipindi kitaweza kukamilika, manake tumesalia kama dakika 2 hivi za kufunga mchezo huu, na sio mchezo, ni lugha tu ya mtaani. Lakini tukimalizia, pengine wale ambao wanataka usaidizi wa ushauri kuhusiana na masuala haya ya magonjwa, afisi ziko wapi?
Tuko na ofisi zetu pale Port Reitz, opposite hospitali pale, hospitali ya Port Reitz Hospital pale. Opposite kuna ofisi za afya pale. Unapofika pale utapata ushauri zaidi.
Right. Bila shaka. Kuza ha?
Kunazo hata hizi mahospitali zetu za wards. Kuna hiyo Magongo, kuna hiyo Chaani, kuna hiyo Bokole, tuko na public health offices hapo.
Waende hapo pia. Okay.
So wanaweza pata nini?
Any help up?
Any help.
Kuhusiana na
Alafu kwa muda wa miezi 3 hivi tunataka kuintensify intervention measures. Kwa hivyo tunahitaji intervention sasa ni kutafuta hizo ma dumping sites, tuzispray.
like which one?
Another thing ni kuhamasisha venye amesema. Yes, vitu kama
Na kuhusu dumping site, Mombasa County has been on the receiving end sana kuambiwa kwamba wamezembea upande huo.
kuna zile dump sites ambazo unajua kuna ile sasa imekuwa kubwa, it is beyond me and but sasa kuna zile tu mtu ame dump tu hapo kando ya nyumba yake na window iko hapa.
Mnashughulika nazo nyinyi? Okay.
So hizo ndio tunataka tushughulike nazo, zile ambazo tunaweza, waste management na mambo mengi kama stagnant water ni multi-sectoral collaboration.
Mnaweza, okay. Right.
So we are also planning to husisha watu wa MOWASCO, watu wa environment, tuone venye tunaweza saidia hizi.
Right. Umesema in the next 3 months tutakuwa umefanya vizuri sana.
In the next 3 months, that is what we, yeah.
Yote 9 10 ni kuhakikisha kwamba tunakabiliana na mbu tuweze kuwa salama kutoka kwa maambukizi ya dengue fever, malaria pamoja na chikungunya. Lakini kile ambacho umeweza kukizoa kutoka kwa mazungumzo haya, mpenzi mtazamaji, ni kwamba wewe upo na jukumu la kuweza kujikinga, na inaanzia pale nyumbani kwako, pale katika maeneo yako ya kikazi. Hakikisha kwamba mazingira ni safi, hapana maji yoyote pale yaliyokwama, hapana nyasi, hapana lolote lile ambalo litaweza changia Mbu kuweza kuzalia katika sehemu hiyo, na kwa hivyo utakuwa unafanya hivyo kuhakikisha kwamba unajikinga.